Unaona jinsi ambavyo mmekuja.
Ndio baba.
Hongereni sana bwana harusi na bibi harusi.
Mr. Kuchikuchi na Magdalena.
Magdalena, mambo?
Poa.
Umejisikiaje kuwepo hapa uwanja wa Taifa?
Najisikia vizuri.
Na tayari umefika hapa, lakini bodi ya ligi imeahirisha dabi ya Kariakoo, Yanga dhidi ya Simba. Labda kama wewe ambao umetoka nyumbani na bwana harusi na wewe bi harusi, umeonaje hali ikoje na umeipokeaje kuvunjika kwa dabi hii?
Ina uzito lakini inabidi tuzoee. Huu ni mpira na huu ni mchezo. Kuna maisha baada ya mchezo. Inabidi tu wapole.
Na taarifa ulizipatia wapi kwamba mechi imeahirishwa? Tayari ushatoka nyumbani au uko hapa uwanjani?
Nimezipata kabla sijatoka nyumbani lakini nikasema acha nije nishuhudie mwenyewe.
Na unaishi hapa Dar au nje ya Dar?
Nje ya Dar.
Mnaishi wapi?
Arusha.
Hebu niambie safari ilikuwaje kutoka Arusha kuja Dar es Salaam kuja kwenye dabi hii? Morali na jinsi ambavyo wenyewe mmepanga mkiingia uwanjani itakuwaje? Mmejipangaje?
Kwa kifupi tu morali ilikuwa nzuri. Morali nzuri na ni mashabiki, wewe mwenyewe unaelewa. Mashabiki wa Yanga ni mashabiki wanaojielewa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine niseme tu tulipotoka huko mpaka hapa, morali ilikuwa nzuri sana. Tulikuwa tunajua tunakuja kuchukua pointi tatu tunaondoka. Lakini ilivyotokea kama ilivyotokea, tuseme tu ndo viongozi wameamua hivyo. Tuko chini ya viongozi. Inabidi kukubali na kuelewa nini ambacho kimehappen.
Wana Simba wanasema kwamba wamenyimwa haki yao ya kimsingi ya kikanuni kwa maana ya kushindwa kufanya mazoezi siku ya jana, ndio kitu ambacho kimesababisha kushinikiza mechi hii kuto kuchezwa. Labda kama shabiki wa Yanga, ni kipi ambacho unaweza kusema?
Hakuna cha haki ya msingi, swala ni uoga. Hakuna cha haki ya msingi, swala ni uoga. Wamekuwa waoga kuingia uwanjani na imetokea ilivyotokea basi.
Kusema uoga na maana gani?
Nikiwa namaanisha kwamba wao wamekuwa waoga wao kukubali kuingia uwanjani kwa sababu haihusiani swala la wao kunyimwa na kuingia uwanjani, ni vitu vile tofauti.
Kuvunjwa kwa mechi hii kumesababisha hasara ya watu wengi sana, ikiwepo wewe kutumia nauli yako kutoka Arusha kuja Dar es Salaam. Una kipi cha kuiambia bodi ya ligi?
Cha kwanza mimi nikisema ni hasara kwa upande wangu nitakuwa nakosea, kwa sababu hii ni timu yangu pia natakiwa niichangie. Kwa hiyo kwa hicho nilichokitoa tiketi na nini imekuwa kama ni mchango kwangu. Japo kwa upande wa watu wengine pia inaweza ikawa kuna njia ambayo inaweza ikatafutika kutumika ambayo pia ikawa ni nzuri kuangalia watu ambao wametumia gharama zao kutoka mikoani wamekuja mpaka Arusha, mpaka Dar es Salaam. Kwa namna moja ama nyingine mimi nahisi hivyo TFF waangalie tu njia ya labda kwa kutoa adhabu baada ya mpira ungechezwa, then adhabu ingetolewa baadaye kwa kile kilichofanyika, aidha kwa timu moja au timu mbili, sijui ni timu gani. Kwa namna moja ama nyingine, kama mimi nimetoka Arusha nimekuja mpaka hapa, nimemaliza siku mbili, siku ngapi niko barabarani, nalala hotelini. So kwa namna moja ama nyingine niseme tu kuna namna ingeangaliwa kwa upande wa kutoaji wa adhabu, sio kuahirisha mpira.
Hii inaonekana ni mara ya pili kwa vilabu hivi vikubwa Yanga na Simba kutokea tukio kama la namna hii. Labda kama shabiki wa mpira, neno lako ni lipi?
Kwangu mimi naomba tu bodi nzima ikae chini iangalie ni nini ambacho ina uwezo wa kufanya kwa mfumo kama unavyotokea tena kwa mara nyingine. Yes.
Unazungumza nini kwa wana Arusha kama nakuona sasa hivi na kukusikia?
Watu wangu wa Chuga wanajua tu wamemtuma bwana harusi na bibi harusi wa Yanga, na haijaitokea tangu mwaka 1935. Bwana harusi wa Yanga na bibi harusi wa Yanga ndo hao wawili. Kwa hiyo tumetumwa kwa ajili ya kuja hapa, lakini imetokea hivyo na wao pia wamepata taarifa. Kwa hiyo tutarudi na taarifa ambazo wanazo pia.
Asante na kila la heri.
Karibu sana.
Ni maharusi hawa ambao wamekuja kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia kile ambacho kinaendelea. Mtazamaji wa Global TV.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.